Walimu wa michezo wa shule za msingi na sekondari nchini wameshauriwa kuendeleza vipaji vya vijana katika michezo mbalimbali ili kusaidia kupatikana wachezaji watakaotamba katika vilabu na timu za taifa za Tanzania. Wakizungumza katika mahafali ya shule ya sekondari ya Kenton ya jijini Dar es Salaam, mwalimu wa mchezo wa karati wa shule hiyo Jascus Baruti amesema vijana wanaosoma katika shule za msingi na sekondari nchini wanapaswa kuendelezwa katika michezo ili iwe ajira, kauli iliyoungwa mkono na mwalimu mkuu wa shule hiyo Abdallah Mpanda na mgeni rasmi katika mahafali hayo Makongoro Nyerere.
Lakini ningetoa wito kwa wazazi wote na walezi wa vijana hawa wawe na ule muamko wa kuwaruhusu vijana wao na kuwahimiza kama vile hivyo michezo ya mpira, mchezo wa basketi na michezo mingine ambayo wazazi wanaifahamu na kuipa kipaumbele.
Tunakumbuka Tanzania miaka ya nyuma UMISETA ilikuwa inaibua wachezaji wengi sana, na tulikuwa hatuna rundo la wachezaji kama sasa hivi. Watu wanajisifu mimi Yanga, mimi Simba, lakini ukiangalia ndani wazalendo au wazawa ni wachache sana. Kwa lazima tuhamasishe michezo mashuleni.
Pia kwa vijana msio tegemezi, inatakiwa kungali mapema, ikiwezekana tayari una umri kati ya umri wa miaka 24 hadi 26 tayari wazazi wako unakuwa umewatua mzigo. Wewe unajisaidia na pale panapowezekana unawasaidia wadogo zako, unapunguza ule mzigo kwa wazazi wako.
Kwa upande wao, wanafunzi wanaoshiriki katika michezo ya karati na mziki wanasema wataendeleza vipaji vyao ili viwasaidie kupata ajira na huku wakitoa burudani katika jamii.
Waandae talent kubwa za michezo hii, iwe mikubwa, then kwa hakika tafika mbali, kwa sababu tunapenda na tutaweza kuwakilisha Tanzania sisi wenyewe.
Huu mchezo unapunguza watoto wa mtaani kama sisi sasa hivi. Mfano tungekuwa tunaenda tu shule kama leo Jumamosi tuko mtaani unajifunza kucheza kamari. Kwa ule muda ule unatumia kufanya mazoezi kujenga mwili. Afu ukiwa unafanya mazoezi hata yale mawazo ya kijingajinga hayawezi kuja kabisa. Kwa hiyo unakuwa unafanya vitu vyako kwa weledi na kwa ustaha hali ya juu.